Kwa hiyo nimeona da mwai ujamaa kabla hata hajaondoka kwenda kwenye mizunguko yake.
Kweli bwana, nilikuwa na mpango wa kutoka.
Rudishe bwana, unajua manake kukaa na madeni haya sometimes inakuwa ni shida sana ndugu yangu.
Kwa kweli sasa hivi madeni rafiki yangu, yaani sasa hivi ukipata hela tu.
Ah, kweli. Basi mimi nawahi sehemu pale na jamaa nda kumcheki afu tutawasiliana.
Basi baba, asante. Baba, basi. Na mimi ndo nilikuwa natoka hivyo baba.
Nimekuja na ile swala langu lile swala langu leo nimekuja.
Baba. Hivyo ulikuwa na shilingi ngapi?
Leo nilikuwa nakudai kama 40 hivi.
Yaani hapo sione mwenyewe muda unakuja, una muda mwingine unikuti, ni baba na fight kutafuta hela yako baba. Sawa? Kwa baba, wewe nivumilie kidogo, mimi hela yako ndani ya siku 3 au 4 nitakuwa nimeipata, nitakupa hela yako.
We baba we. Mimi nimeanza kukuona tokea nikiwa kule mbali, nakuchora tu, yani nakuchora tu. Umelipwa hapa leo, alafu wewe unaniambia nikuvumilie. Nikuvumilie mpaka lini wewe?
Baba, si nikwambie tu in short baba. Unaona ile nilolipwa baba. Imechukua miezi 3 kudai.
Mimi nanihusu nini?
Baba nakuhusu wewe, haiwezekani hela yako umenikopesha na wiki 2 tu. Alafu umeona wewe unasema eti unataka hela yako baba. Ngoja nikajipongeze kwanza.
Yesu! Jamani.
Baba, subiri deni likue kwanza baba. Deni lina wiki 2 tunaanza.